Ni Stephen Nzioka.
Na mtazamaji, kutoka kwake Nzioka, nataka tusalie papo hapo kaunti hiyo ya Makueni ambapo wananchi katika soko la Katoloni viungani vya mji wa Wote jimbo la Makueni wameandamana kulalamikia ongezeko la baa katika eneo hilo pamoja na uuzwaji wa bangi kwa watoto wa shule. Wananchi waliokuwa wamejawa na ghadhabu walimvamia mmiliki wa baa moja ambayo wanadai imekuwa ikiwaruhusu watoto wa shule kuingia ndani na kubugia pombe pamoja na dawa za kulevya.
Na sana sana tunafanya kazi na viongozi.
Na kile kiko hapa kinatufanya tusikie uchungu kwa hii vilabu ni watoto wetu kuuza vichaka na kuleta hapa kuja kunywa hapa. Tena hii mbaa si na masaa ile inafaa kufunguliwa, na hii mbaa inafungwa mlango ya mbele na saa 12 hapa nyuma panajaa vijana wetu.
So kitu na tunaomba tu, unajua kitu ya maana ni information. Kama hii ya bangi, mkitupatia information tu kusema kuna mtu anauza bangi hapa, tunakuja tuna haki na tunashika yeye na exhibit. Tupate, kwa sababu kifungo ya bangi iko na consequences mingi kuliko hata ya bangi.
Mambo ya kuvurutana hapa imeletwa sana sana na hiyo mambo ya bangi, na mambo ya bangi nataka ikome, hata serikali itakomesha.
Watoto wanapotea hapa kwa club, na sasa sisi tuko wazazi, sisi tunasindilia watoto wetu wasonge mbele na masomo, lakini hii kitu hii ya mbaa na bangi na nini, sisi tutaki.
Hatutaki mambo ya pombe Katoloni na mambo ya bangi, vilabu yote ifungwe kabisa.
Visa vya